JEMBEKA 20 ya Jembe FM.
Kutokea pale Kenya ni Victoria Kimani, single inaitwa My Shine alongside Joshua Baraka kutokea pale UG Uganda. Umesikiliza hapo kama ya kwanza kupitia countdown ya JEMBEKA 20, and of course inatoka kwenye latest album ya kwake Victoria Kimani inaitwa Mood for Life. Hii ni track namba 1 ambayo inafungua hii hapa album ya kwake Victoria Kimani. Toju kwamba ni latest album kutokea kwake. So in case hujapata nafasi ya kuweza kuisikiliza, go and check it out. Inapatikana kupitia majukwaa yote ambayo yanatumika kwa ajili ya kuweza kusikiliza muziki. Nenda huko na uendelee kuenjoy muziki mzuri kutokea kwake Victoria Kimani. Rumor has it kwamba yawezekana ikatokea remix ya hii hapa ngoma, na kwenye hii project mpya kwake Victoria Kimani yawezekana tukapata ndani yake remix ya hii ngoma, na inatajwa msanii kutokea hapa nyumbani Tanzania, code ya plus 255, ambaye ni rapper Young Lunya atakuwepo kwenye hiyo remix, cause mwanzo kwenye original version Young Lunya aliweka verse yake, lakini mwisho wa siku aliweza kutolewa na akawekwa Joshua Baraka. So Victoria Kimani anasema kwamba yawezekana Lunya akarejea kwenye remix ya hii hapa ngoma cause aliweka verse poa, so that's why kuna uwezekano wa yeye akatokea kwenye remix ya hii hapa ngoma na itapatikana kwenye project ya kwake mpya ambayo anatarajia kuweza kuiachia. Speaking about Wabongo, we tupatie kichwa cha habari ama tupatie picha, kichwa cha habari pamoja na story nzima, tutaitengeneza sisi, niseme hivyo. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii, in case ni mfuatiliaji mzuri, hopefully utakuwa umekutana na video clip ya kwake Victoria Kimani wakati akifanya mahojiano kwenye moja kati ya podcast, na akazungumza bana kuhusiana na gari ambayo inaonekana kwa hapa Afrika Mashariki na zunguka zunguka, imekuwa on trending siku za hivi karibuni. Akadai kwamba ile gari ni fake. In fact ni kwamba watu wengi wamekuja kuconnect dots. Tunafahamu tena wabongo wetu, tupatie tu picha and then story tuachie sisi. Victoria Kimani hakutaja ni gari ya nani, lakini alitaja tu kuna Rolls Royce ambayo inazunguka hapa Afrika Mashariki, ile gari ni feki. Wabongo kwenye mitandao ya kijamii bana wameruka naye sana, na wao wanamtaja Platnumz Diamond kwamba ndio mtu ambaye alikuwa anamaanishwa ama gari yake ndio iliyokuwa inazungumziwa kwenye story ya kwake Victoria Kimani, ambaye yeye mwisho wa siku anadai kwamba kama hajataja ni nani, amezungumza without kumention huyo mtu, basi watu wasimwekee maneno mdomoni, wasimtamkie vitu ambavyo yeye hajavitamka bana. Speaking about Victoria Kimani, unakumbuka alikuwa wa moto sana ama alijipata kwenye umaarufu mkubwa kabisa. Ilikuwa ni mwaka 2013 kuja mpaka mwaka 2016, wakati huo anafanya kazi chini ya recording label kutokea pale nchini Nigeria wanaitwa Chocolate City, na that was the time ambayo zilikuwa zinatoka zile single. Unaikumbuka ile Mtoto, kuna Show, kuna Prokoto ambayo alimshirikisha Omari Nyembo kutokea hapo nyumbani Tanzania, lakini pia Platnumz Diamond aliweza kuhusika. Katalogi ya muziki wake haijakaa kinyonge cause mkononi mwake bana ana zaidi ya albamu 4.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.